Kama utakuwa ulifuatilia na ulikuwa unafahamu kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea kwenye msiba wa Reginald Mengi, basi utakuwa unafahamu kwamba mambo mengi sana yalizuka na huzuni kubwa ilikuwa imetanda sana kwa watu wengi, viongozi pamoja na wananchi mbalimbali. Lakini baada ya kufanyika kwa tukio hilo la msiba na watu kuishangaa sana nyumba ya Reginald Mengi ambao ndiko alikokwenda kupumzisha kijijini kwao, basi kuna vitu ambavyo viliweza kutokea na viliwahuzunisha wengi sana Tanzania na nje ya Tanzania. Ni kutokana na tukio ambalo lilipotiwa, tukio la wizi kwenye nyumba ya Reginald Mengi iliyopo kule kijijini kwao ambako ndiko alikwenda kupumzishwa. Na kutokana na taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari zilidai kwamba watu wasiojulikana waliweza kuiba vitu vya thamani kwenye nyumba hiyo kama vile mikufu ya dhahabu na vitu mbalimbali, na wengine wakadai kwamba kulikuwa na laptops na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ikaweza kuleta sura mpya kwa watu kwamba inakuwaje watu wamekwenda kuomboleza, lakini pia mambo kama hayo yanafanyika kama matukio ya wizi. Na baadaye watu wakawa wanajiuliza ni nini kitaendelea, je, watu ambao waliiba wamepatikana na vitu kama hivyo. Lakini baadaye wasemaji wa familia ya Reginald Mengi au wa Mengi waliweza kudai kwamba tukio hilo limesharipotiwa polisi na uchunguzi unaendelea ili kuweza kubaini ni wakina nani wanahusika na tukio hilo au wakina nani waliweza kufanya wizi huo. Na hapo ndipo kizaazaa ambacho kinaanzia. Na kwa kutathmini haraka haraka, ukitazama nyumba ile kwa ukubwa wake na pamoja na muonekano wake na thamani yake, basi haiwezi kukosa vifaa mbalimbali vya ulinzi kama vile CCTV cameras pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vinaweza kukasaidia kufanya uchunguzi endapo kuna wizi ulitokea. Kwa hiyo watu ambao walifanya wizi katika nyumba ya Reginald Mengi iliyopo kule kijijini kwao wako katika wakati mbaya sana, kwa sababu wanaweza kukamatwa muda wowote. Na lazima tufahamu kwamba katika ujio wa watu wengi kiasi kile, lazima vifaa kama hivyo vingekuwa vinatumika ili kuhakikisha kila kitu ambacho kinaendelea kinawekwa kwenye kumbukumbu. In case likitokea balaa lolote, basi kuwe na sehemu ya kuweza kuanza kufuatilia. Kwa kutokana na hilo basi inawezekana kabisa video au footage za watu ambao waliweza kufanya uhalifu kwenye nyumba ya Mengi zimeshapatikana kama kweli CCTV zipo. Na kwa mtazamo kabisa wa lile jengo, basi tunaamini kwamba haliwezi kukosa CCTV cameras na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikasaidia kwenye uchunguzi ambao unaendelea hivi sasa. Na inawezekana kabisa kwamba wezi hao wamepatikana au wako karibu kuweza kupatikana, lakini familia imeamua kukaa kimya kwa sababu haihitaji kuweza kuibua mambo mengine au kuonekana kwamba inafuatilia vitu vingine katika kipindi hiki cha maombolezo. Na katika taarifa zisizo rasmi kuhusiana na vitu ambavyo viliibiwa zinadai kwamba kuliibiwa, na ukiachana na mikufu ya dhahabu, basi kulikuwa na laptop. Na wengi wetu tunafahamu kwamba laptop ni kifaa cha kielektroniki, na kutokana na ukubwa wa familia ile pamoja na uwezo wao, basi vifaa laptop kama ambazo zinatumika zinaweza kuwa ni zile za gharama sana, na laptop kama hizo zinaweza zikawa zinatunza information mbalimbali za kifamilia au za biashara. Kwa hiyo ni rahisi sana laptop hizo kuwa zimekuwa linked au zinaweza kuwa tracked down, kuweza kujulikana kwamba zimeelekea wapi au imeenda wapi, laptop iko eneo gani, kwa ajili ya mambo fulani ya kiusalama, ili kuweza kutunza information zilizopo kwenye laptop hiyo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kama kweli laptop ilikuwemo kwenye vitu ambavyo viliibiwa, basi kunaweza kukaa kuna tracking device ambayo inaweza ikaonyesha eneo kabisa la wezi walipo au walikoipeleka laptop hiyo. Kwa hiyo kwa mazingira yote haya, kwa kuwepo kwa CCTV pamoja na tracking device, inawezekana kabisa wezi hawa wakawa wameshakamatwa au wako karibuni kukamatwa kutokana na kwamba uchunguzi unaendelea. Ndo taarifa iliyotolewa na familia yao. Na inawezekana kabisa wameshakamatwa, lakini familia haijataka kuweka hili swala liende kwenye media kwa sababu lingeweza kuzua sura mpya kwenye kipindi hiki hapa cha maombolezo. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta. Mpaka video nyingine inayofuata, basi tuungane tena.